Na pua wakati wa kukohoa kwa kutumia kitambaa safi au sabuni ya maji tiririka cha mkono. Epuka kugusana na mgonjwa mwenye dalili za homa, mkohozi. Epuka kugusa macho, pua na mdomo. Safisha mikono mara kwa mara kwa maji yanayotiririka na sabuni au kwa dawa ya
Tumeona kwenye mkoa wetu jana waziri wa afya akasema tuna maambukizi ya watu watatu. Si madogo kwa ugonjwa huu wa corona, si madogo. Asije mtu akabweteka akasema ni watatu tu, si madogo. Tukifanya mchezo yanaweza kugeuka kuwa yetu sote. Tuendelee kupambana, juhudi tayari zinaonekana, lakini bado juhudi kubwa zaidi zinahitajika. Ni kwamba mtu akijisikia kidogo afya imetetereka, asipoteze muda, aende kituo cha kutolea huduma ya afya ili apate uhakika. Si kila homa ni korona, si kila kikohozi ni korona, si kila mafua ni korona, si kila maumivu ni korona. Lakini ili kujua ni korona au si korona, fika kwa wataalamu wa afya, fika kwenye vituo vya kutolea huduma. Tumeanza kuona hadithi kama si za kweli, lakini Waswahili wanamsemo, wanasema uoga nao ni akili. Uoga nao ni akili. Ukipata wasiwasi, jithibitishe, nenda kwenye kituo cha kutolea huduma ya afya, uwe na uhakika. Ingawa lazima niwashukuru sana wadau. Hii ni kiashiria tu cha misaada ya wadau. Tayari wanatoa misaada mingi sana huko waliko. Ukipita kwenye mitaa yetu utakuta ndoo ambazo wamezitoa, lakini wanasaidia chakula, wanasaidia maeneo mbalimbali. Lakini vile vile kwa namna ya pekee niwashukuru sana viongozi wa dini kwenye mkoa wa Mwanza. Wanafanya kazi kubwa sana. Kila nyumba ya ibada haipiti bila mahubiri, bila mawaidha, bila mafundisho kuhusu janga hili kubwa la ugonjwa wa COVID-19 unaosababishwa na virusi vya corona. Lakini shukrani hizi maana yake tunawaomba nyinyi, mnasikilizwa sana, tuelezee hili ili waumini ambao sisi serikalini tunaita wananchi waweze kuelewa na kujizatiti kwenye vita hii. Ugonjwa huu ni hatari, jinsi yake ya kuenea ni hatarishi. Uzembe kidogo tu unasababisha madhara. Lakini waombe viongozi katika ngazi zote, pamoja na kazi kubwa ambayo tunafanya, tuendelee, tusichoke kuhamasisha. Wakuu wa wilaya wanafanya kazi kubwa, wakurugenzi wanafanya kazi kubwa, madiwani, wenye viti wa mitaa na vijiji na vitongoji wanafanya kazi kubwa, lakini bado tunahitajika kufanya kazi kubwa zaidi, kwani kuna tetesi, baadhi ya watu wanaogopa, sijui kama ni kweli. Hakuna haja ya kuogopa kwenda kupata tiba. Kwa kama una jirani, kama una ndugu kwenye jamii yetu, tuhangaike wote kutoa elimu. Mkoa wetu ni mkoa wenye mwingiliano mkubwa kwenye kanda hii ya Ziwa, lakini kutoka nje ya nchi. Kwa tujizatiti wote kwa pamoja kudhibiti. Tukisema tu mifumo ya serikali peke yake iwajibike, hatutashinda. Tunahitaji nguvu wote kwa pamoja. Ndio maana tumeomba viongozi wa dini, na wao wanafanya kazi kubwa, lakini bado tunaomba waendelee kutushika mkono na kuishika jamii, lakini na wengine wote katika vita hii. Hakuna dini, hakuna siasa, hakuna kundi la kijamii wala utengano wa aina yoyote ule utakaotusaidia. Mshikamano ndio njia pekee ya sisi kuweza kushinda.
Niwashukuru sana wadau wetu ambao wameendelea kujitoa kushirikiana na sisi katika msaada hii ambayo umeitoa leo na nyingine ambayo umeendelea kuitoa. Niwashukuru sana viongozi wa dini Karibia kila kiongozi wa dini aliyetoa dua ametuombea sisi watumishi wa afya. Tunaomba muendelee kutuombea. Kazi ambayo tunaifanya ni ngumu, lakini tumeahidi kuendelea kuitenda ili tuweze kuziokoa roho, afya za Watanzania hususan wananchi wa mkoa wa Mwanza. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nakushukuru sana.